Katika udogo wako kuna mambo makubwa Mungu anaweza akatenda bila kuangalia udogo ulio nao. Narudia, katika udogo wako Mungu anaweza akatenda mambo makubwa kuliko udogo wako. Rudia tena, rudia tena. Unajisemea wewe, katika udogo wangu Mungu anaweza akatenda mambo makubwa kuliko udogo wangu. Amen. Unajua kwa nini watu wengi wanaangalia hali yako, mazingira yako unayoishi au unayokaa? Wanaangalia elimu yako, ile status yako, wanaangalia ulikotoka, wanaangalia familia yako, wanaangalia tabia yako, wanaangalia kijiji ulichotoka, wanaangalia shule ulizosoma. Wengine wanakuwa na madigrii, elimu sijui ngapi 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 wanataja. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 20 mstari wa anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Sasa ngoja nikwambie kwa nini nimepata ujumbe huo. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 43. Kuanzia hapo kuna jambo hapa ambalo tutaliona. Tuanzie mstari wa 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Filipo akamwambia, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini nalikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa. Sema, nitaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nakwambia, mtaziona mbingu zikifunguka na malaika wa mbingu, malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Nathanaeli alikuwa mwalimu wa Torati au mwalimu katika Israeli, na aliweza kushangaa kusikia Yesu anatoka Nazareti. Na Nazareti kilikuwa ni kijiji kidogo ambacho Yesu alikulia. Ndio maana aliuliza, je, laweza kutokea jambo jema katika Nazareti? Kama unavyochukua mji wa Shunu au kitongoji cha Shunu, zamani kilikuwa ni kijiji kibovu cha wachawi, kumejaa Wanyamwezi wafuga ng'ombe, Wapiga ramli, hamna majumba mazuri, hamna watu waliokuwa wanachokifuata. Hata ungaangalia hata soko lenu limekaa kaa lina makaratasi karatasi. Ukiangalia serikali ya mtaa yenyewe kajengo tu kenye kadogo na hivi. Je, jambo jema laweza kutoka Nazareti? Ujio wa Divine Radio kwenye kata ya Nyahanga, wilaya ya Kahama, na ujio wa CGRA kujenga kanisa Shunu kumebadilisha heshima ya Shunu. Shunu ilikuwa haijulikani, lakini leo inajulikana kwa watu. Nazareti ilijulikana kwa sababu Yesu alikulia wapi? Wapi? Nazareti. Unajua watu wanaweza wakawa na kuangalia jinsi ulivyo, ulikotoka na maisha yako sasa. Lakini Yesu anamwambia Nathanaeli, utaona mambo makubwa kuliko haya. Na tunatakiwa tuone mambo makubwa kuliko hayo ambayo amekwisha tenda. Na Mungu atatenda zaidi ya hayo ambayo amekwisha tenda. Kwa nini atende? Kwa sababu tumedharaulika sana. Watu wanatupimia, wanatuhesabia kwa jinsi tulivyo, maisha yetu yalivyo. Hapa hakuna uzunguni. Shunu kuna uzunguni? Upo. Lakini ukienda kule mbele unakuta uzunguni. Shunu hamna uzunguni. Lakini sasa hivi wamejenga uzunguni huku, nyumba zimejengwa hapa nzuri. Hakuna nyumba nzuri nzuri huku. Na kwenyewe wanaweza akaita uzunguni. Wameweka mtaa wa Mwemezi. Sasa mtaa wa Mwemezi umeelekea kwenye zizi la ng'ombe la yule bwana. Maana hata yeye naye yuko kwenye mtaa. Mungu wetu ni mzuri sana. Anaweza kutubadilishia historia ya maisha yetu kuliko tulivyo sasa. Nataka wewe uwe mwaminifu kwa huyu Kristo ambaye alikubali kufa kwa ajili yako. Basi huyu Yesu aliyekulia Nazareti, ambako watu walipadharau, hasa Wayahudi na walimu wa Torati walidharau sana. Walijua Nazareti hapana kitu, hakuna chochote na wala hapajulikani. Lakini waliposikia mfalme amekulia kule, ndiye akasema, hakika wewe u mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Kwa nini alianza kubadilisha maneno yake aliyokuwa anayakana? Kwa sababu alishangaa kuona Yesu amemuona akiwa ameketi kwenye mti kabla hajaitwa na Filipo. Na wewe Yesu alikuona kabla hujapata matatizo. Yesu alikuona hata kabla hujaamua kuja kuokoka. Yesu alikuona wakati unapitia magumu. Yesu alikuona wakati ule unaanza kujiuliza uliza, niende wapi nikapate wapi msaada. Yesu alikuona. Amesema utaona mambo makubwa. Yesu anataka kutenda mambo makubwa kwa ajili yako. Haleluya. Kama mimi aliweza kunitendea nikawa hivi, nikawa hivi, na wewe atatenda zaidi ya vile ulivyo. Atatenda zaidi ya vile. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa sura ya 33 mstari wa 3, anasema uniombe, anasema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usio. Mchungaji mmoja aliniambia, sitaki mimi kusoma hilo andiko. Na kweli linatisha. Ukilisoma linasema hivi, uniite nami nitakuitika, nikuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yapi? Makubwa na magumu usio. Yesu anamwambia Nathanaeli aliyekuwa na idharau Nazareti ambayo imemkuza Yesu, anasema umeamini, basi utaona mambo makubwa kuliko hayo unayoyaamini. Nataka nikuambie kidonda chako kitapona. Kansa yako itapona, uvimbe wako utapona, magonjwa yako yatapona, kwa sababu yuko Yesu aliyekulia Nazareti, ambaye alibadilisha historia ya Nazareti, atabadilisha historia ya maisha yako. Kama aliweza kubadilisha historia ya Shunu, atabadilisha historia ya wewe mkazi wa hapa Kahama. Kama Yesu anaweza kubadilisha watu wa Dar es Salaam wakisoma tu na kuangalia kwenye mtandao mahubiri yangu mabaya yanayohubiri mabaya mabaya na sauti mbaya, lakini wanapona kupitia mahubiri hayo. Nataka nikuambie Yesu atafanya mambo makubwa kuliko haya.
Mnamwamini Yesu wangu? Hebu kuwa waaminifu, mshike sana Yesu. Huyu Yesu halipishi chochote, hatozi chochote, lakini kwa upendo wake, Biblia inasema pendo la Mungu limekwisha miminwa ndani yetu sisi tunaoliamini jina la mwana wake. Hilo pendo likimiminwa ndani yako, basi uponyaji ni dhahiri kwa ajili yako. Hata kama uchumi ni mbaya, hata kama uchumi wako ni mbaya, sema hata kama uchumi wangu ni mbaya, Mungu anajua shida ulionayo. Yesu ajua shida zetu, aweza kuniongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yesu ni rafiki zaidi ya mume wako anayekukumbatia na kesho anakuita kenge. Yesu ni zaidi ya matatizo ulionayo ambaye amekutesa, na wakati mwingine unaangalia nipite wapi, niende wapi, nimwambie nani? Mwambie Yesu juu ya shida yako, yuko tayari kukupa majibu ya mahitaji yako. Haleluya. Mimi zamani nilipokuwa kijana nilidhani nikishapata pesa nikatumia na marafiki, nikaenda nikarukaruka huko, yani maisha yameisha. Nilidhani nikisha kuwa na nyumba matatizo yameisha. Nilidhani nikishaoa nikazaa watoto maisha ya ndio yameisha. Kumbe bado. Kutembea na hela kwenda kudraw benki na kurudi na kula nyama choma na kunywa chochote ninachotaka na kwenda Dar es Salaam kwa ndege, nilidhani ndio nimemaliza. Kumbe nilikuwa bado. Haleluya. Kumbe pesa ni kwa ajili ya mahitaji ya siku moja, na maisha ni ya leo, sio ya kesho. Ni ya leo. Nilikuwa sijajua. Mimi nilijua ujana, ukishafanikiwa kwenye ujana, umejenga nyumba bado mdogo, na pesa unaweka kwenye masoksi, unacheza, unazunguka na magari. Nilidhani maisha ndiyo yameisha. Kumbe nilikuwa bado. Nilikuwa nimegusa tu kumpokea Yesu, lakini na mashaka. Na sikutembea kwa imani, nilitembea katika yale ninayoyaona. Kwa hiyo niliishi kwa kuona kama Tomaso. Bwana Yesu asifiwe. Yesu siku moja alinitafuta akanipata, na wewe atakutafuta akupate, hata kwa njia yoyote ya gharama yoyote, akupate tu, ili uweze kujua pendo lake lilivyo. Na akiona unamkwepa, anaruhusu mambo makubwa ya kupate. Ndio maana anasema niite nami nitakuitika, nikuonyeshe mambo makubwa na magumu usio, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Yawezekana ukapita kwenye shida mbalimbali, au ukapita kwenye jaribu ambalo wewe hukulitarajia kwenye maisha yako. Mimi kama nisingepata ajali, nisingerudi kuokoka. Nawaambia kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa naona urokole ni vitu vya kijinga, na nilijua ni nadharia za uongo. Kwa sababu nilikuwa na dini yangu mimi ya kujipaka maji ya baraka kwa isha. Alafu mapadi wananipenda. Nikienda kwa padri ninaenda na mvinyo nampa, ananibariki kwa tu maji. Nasema yaani leo padri kanibariki. Kwa niliishi hivyo kwa sababu nilikuwa naingia mission pale, napokelewa. Naingia mpaka maofisini, naambiwa mpaka siri. Nasema nimefika kwa kweli. Yaani mpaka padri nakaa naye. Kumbe nilikuwa bado. Nilikuwa namtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Lakini Mungu alinitafuta akanipata. Na Mungu atakutafuta akupate. Na akikupata tulia kwenye hiyo ndoa. Na hii ndoa huwa haivunjiki. Hii ndoa za wenzetu za kwa hapa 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 mnaweza mkazivunja, lakini hii haivunjwagi. Narudia, haivunjwi. Ukiivunja ngoja ninyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Alitutafuta akiwa Kalvari. Alipotutafuta pale Kalvari akasema imekwisha. Imefanyaje? Imekwisha.
Sio ile siki waliompa. Kazi ameimaliza ya ukombozi wa kila mtu. Matatizo yako yameisha, shida zako zimeisha, ila bado hujajua nani mmaliza matatizo, nani mmaliza shida, nani mjibu maombi, nani anaweza kukupa unachotaka. Ni huyu Yesu aliyekulia Nazareti, ambako wanasema jambo jema laweza kutokea Nazareti. Jambo jema linaweza likatokea kwako vile vile. Watu wanaweza wakasema na yeye huyu anaweza akanunua gari. Nani alijua mimi ningeweza kuendesha gari? Nani? Mfu aliyekuwa amekufa. Leo naendesha gari barabarani na ving'ora na matrafiki wananiheshimu. Watu wananiita tajiri mimi. Ya. Na wewe unaweza ukainuliwa toka kwenye mavumbi yako, toka kwenye shida ulizo nazo. Bwana yuko tayari kukuinua ili mradi uwe mwaminifu, mwamini. Haleluya. Wanasema wataulizana hivi, naye huyu namsikia Katonda kila siku kwenye redio, Katonda. Katonda ni nani? Ndio wanauliza we ni nani? Mtu anayeuliza we ni nani hajui Mungu anakuwazia nini, hajui Mungu amekupangia nini, hajui kesho yako ni gani, hajui. Hajui kwamba umembeba rais tumboni mwako, hajui. Hajui kwamba utazama waziri humo tumboni mwako, hajui. Leo nakusema umechelewa kuzaa au ulibeba mimba bila ndoa. Ndoa ni nini? Kuzaa ni kuzaa. Mimi nikwambie, sio kwamba mimi nakuchochea uzae bila ndoa. Kuzaa ni nini? Kuna watu ambao walizaliwa nje ya ndoa lakini ni viongozi. Ni nini? Tungemwambia Mungu siwape uongozi hao kwa sababu walizaliwa nje ya ndoa. Eti inawezekana eti. Lakini Mungu sio Athumani wala si binadamu wala si mtu. Mungu ni Mungu anayejua watu wake, awajua watu wake. Mungu anawajua walio, na wewe Mungu anakujua. Hata kama wataulizana juu ya hali yako ulionayo, anaweza kapona, utapona na umekwisha pona. Kanisa, ni lazima tujue mamlaka ya Yesu. Nilifundisha Jumapili. Ukijua mamlaka ya Yesu inavyoweza kutenda kazi kwenye maisha yako, huna sababu ya kuanza kusimulia simulia watu wa mataifa juu ya hali yako. Usiwaambie watu matatizo ulionayo. Usiwaambie. Hata kama unadaiwa kiasi gani cha pesa, kaa kimya, Mungu atajitokeza. Anasema nitaitokeza haki yako na nuru yako itangaza. Yuko tayari kukutetea kwenye teto lako. Yuko tayari kusimama na watesi wanaokutesa. Yuko tayari kusimama na matatizo yako yaliyoinuka kama maji mengi. Yuko tayari. Yuko tayari kumfanya mtu aliyekuwa mkatili kunyenyekea chini ya miguu yako. Yuko tayari kumfanya mtu aliyekuwa mkali kuliko pilipili kuwa kama likondoo kondoo. Yuko tayari kumfanya mtu aliyekuwa jasiri anayekutesa kulegea kama bamia. Yuko tayari. Haleluya. Yesu anamwambia Nathanaeli, pamoja na kwamba unadharau maeneo niliyokulia, mimi nimekuona ukiwa umeketi kwenye mtini. Kuketi kwenye mtini maana yake huyu mtu alikuwa amekosa mwelekeo, hajui cha kufanya. Yesu akamuona tu, akasema atakuja tu, pamoja na kwamba anadharau kijiji nilichozaliwa, nitamwambia mambo yake. Na akamwambia, nalikuona wakati umeketi kabla hujaitwa na Filipo. Na leo Yesu amekuona kabla hujaja hapa, na ameshajua tatizo lako, na anajua msiba ulio nao, na anayaona machozi yako unayodondosha kila siku ukililia juu ya hali yako. Haleluya. Haleluya. Yesu anaenda kutenda mambo makubwa. Anasema umeamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Jamani, tutulie kwa huyu Yesu. Tusihadaike. Unajua mtu mwingine Anaweza akapata habari ya mtu jinsi alivyofanikiwa. Na hasa hawa waimbaji wa nyimbo za, wanaitwaje nyimbo za nini? Mimi sizijuagi. Vijana wengi tunawakosa kwa sababu hawapati pesa za haraka haraka. Ni kweli sio kweli? Utakuta makanisani vijana wengi hawaji kwa sababu huku wataambiwa mambo ya kuwajibishwa, kufanya, kujitoa. Lakini kule wataambiwa wachane nywele zikae kama za, simesha ziona vijana siku hizi wanachana, zinafanana kama karamu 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 karamu. Wanyoe, watengeneze nywele, wavae reni, wavae vikuku miguuni na hivi na hivi. Yaani hayo ndio maisha ya vijana, ndio maendeleo. Wanaishi kwa kuiga, wanahusudu waliofanikiwa. Kumbe Mungu anaweza kumpa mali mtu yeyote amtakaye, aliyemridhia. Anaweza akakupa mali wakati wowote usiodhania. Na mali zinazopatikana kwa njia hiyo haziwezi kudumu kama zile ambazo Mungu amekupa mwenyewe kwa kunyenyekea, kwa kumtafuta Mungu mwenyewe akupe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia vijana hapa nikasema nina muda mrefu nikitafuta maisha. Toka mwaka 80 nilipoanza kujitegemea, mwaka 80. Ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Toka 80. Miaka 50 na ngapi? Bado ninatafuta kile ninachokitaka. Vijana anataka leo leo aingie kama ni huduma, ajenge nyumba, anunue gari, awe na kanisa kubwa, ajulikane, apate cheo, apate heshima, serikali imtambue. Mimi miaka 50 na ngapi ninaendelea kutafuta na bado sijapata kile ninachokitaka. Utaniuliza wewe umechelewa bwana. Mimi sijachelewa. Unaweza ukawahi nikakuacha. Maana kutangulia sio kufi. Kwa hiyo kaa utulie kwa Yesu akupe kile anachoona ni bora zaidi cha thamani kwa ajili yako. Mungu akupi kile unachoomba, anakupa kile anachotaka akupe. Anaona kwamba mtoto wangu nisimpe wembe ukamkata, anakupa kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akambadilisha huyu mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wa Torati. Kuna Nikodemu, kuna Nathanaeli. Ukienda kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 utakuta hata yule Nikodemu aliyekuwa mwalimu wa Torati bado alikuwa ajui na alikuwa haelewi maana ya kuzaliwa mara ya pili. Nathanaeli anadharau na kule Nazareti alikozaliwa Yesu. Watu wanaweza wakakudharau kulingana na hali yako. Usimwangalie mtu anayekudharau leo. Usimwangalie mtu anayekupima juu ya hali yako unayoipitia. Pengine unaweza ukawa na magumu unayapitia na unaenda kuomba kwa hao hao wanaokusimanga, na wakisha kupa wanaanza kupiga debe mtaani jinsi walivyokusaidia, na unasali madhabahu ya ukombozi na urejesho. Udogo wako utazaa mambo makubwa yako. Narudia, udogo ulionao, uchache ulionao, Mungu atasababisha atende mambo makubwa kwa sababu dharau yao, maneno yao, kejeli zao, wanavyokudharau na kukudhihaki juu ya hali yako kwa sababu ya imani uliyoipokea. Unajua sisi wa imani hii tunaonekana kama hatuna chochote, wajinga. Kuna mahali amesema hivi kwenye kitabu cha Isaya 35, anasema tujapokuwa wajinga, lakini njia hatutaisahau, tutapitia njia hiyo, mwishowe kule tutaenda kufanikiwa kwenye njia hiyo ambayo wao hawawezi kupita. Amesema tutapata walimu wa kutufundisha, na leo Mungu amewapa mwalimu wa kuwafundisha na walimu wengine wanakuja wanawafundisha, ili msije mkaiacha njia hii ambayo njia hiyo ni salama zaidi kuliko njia zingine. Zile njia zingine zina malipizo, njia zingine zina Zina hatari kubwa zaidi kuliko njia hii. Hii njia haina hatari, yaani ni salama. Sema njia hii ni salama. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba pasipo kwa njia ya mimi. Njia ya Yesu ni salama zaidi na itakupa mahitaji yako kwa usalama na kwa amani zaidi. Kuna wengine watapewa masharti ya kufanikiwa. Kuna kijana mmoja anajirusha kwenye TikTok, msifungue ile nani yake. Siku moja nilikosea, nikawa nimefungua, nikamwambia, sijui nilimjibuje kuhusu yale maneno aliyokuwa nani. Kwa hiyo kila siku akawa nani ananitumia maneno yake, kumbe ni njia ya kutaka kuniandikisha na mimi niingie kwenye kikundi chake. Nilipokuja kuangalia jinsi anavyosali, kumbe wanatoa na kafara. Wanafanya ibada zile za mizimu na nini, wanaenda mpaka makaburini, wakalala kwenye kaburi la Kanumba. Kumbe pesa anazojiringia ni za kutoka kuzimu. Usimhusudu mtu aliyefanikiwa kwa ajili ya pesa zake. Ni bora usiwe nazo lakini uwe na Yesu. Ni bora uwe na kidogo lakini uwe na amani naye na Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwaona vijana wamefanikiwa, wanaendesha magari mazuri, wanashinda 1001 sijui 010 nini, usiwahusudu na wala wasikubabaishe. Wewe muamini Yesu peke yake. Yeye atakupa chakula chako. Biblia inasema tukipata chakula na mavazi, vitu hivi, anasema utaua pamoja na kuridhika vinatosha sana. Hivi vingine ni ziada baada ya kupata ufalme wa Mungu. Tukiupata ufalme wa Mungu tayari hivi vingine vinakuja kama nyongeza pamoja na udhia. Udhia sasa ni matokeo ya watu kuja kula vya kwako ambavyo umevitafuta kwa sababu ulikuwa mwaminifu kwa Yesu. Watakuja watu wakuja kuomba misaada, wakula, wakuomba sijui wasaidie watoto wao. Huo ni udhia, maana yake vinakuja vingine ambavyo wewe hukutarajia. Lakini amesema tumuite atuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Na Yesu anamwambia nitakuonyesha mambo makubwa kuliko hayo. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza ukawa unapiga tathmini kwamba umechelewa. Hujachelewa. Mwambie jirani yako hujachelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Kwa Mungu hakuna kukawia. Kwa Mungu hakuna uchache. Kwa Mungu hakuna mapungufu. Kwa Mungu kuna utoshelevu. Ayayayaya. Kuna nini? Ngoja niwaulize. Wangapi leo walikuwa na milioni 100,000? Laki. Umeamka asubuhi na laki iko mfukoni. Wanyoshe mkono. Mwenye laki aliamka asubuhi anayo. Nyoshe mkono. Aliyekuwa na 10,000? Hamkuwa nazo? Aha, mmoja. Wawili, 10,000. Watatu, wanne, wachache. Wa 5,000 aliamka na 5,000. Aha. Aliamka na 2,000. Wa 1,000 moja. Wengine kabisa hata 500 mlikuwa hamna. Mmekula mjala? Mlikuwa na zaidi ya milioni. Ulikuwa na zaidi ya nini? Unajua mtu anataka aone hivi pesa. Lakini kuanzia asubuhi umeshakula karanga, umeshakula muhindi wa kuchoma, umeshakunywa maji, umewasha kafeni kamepuliza, umesikiliza na redio, umesikiliza buni shilingi ngapi? Ulikuwa nazo ila ulikuwa hujaziona. Haleluya. Tulia, tulia, tulia mwanangu, uambie moyo wako tulia. Nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Kwa kuwa Mungu amekupa afya na uzima leo, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu umeniridhia. Mungu amekuridhia kuwa chini ya mbingu. Amekuridhia kuwa chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Jana mimi niliendesha gari nikaenda mpaka Nyakanazi. Fundi aliniambia uendeshe gari hii uwe kama umejikodi uipime. Nimefika njiani, kumbe vitu vingine vimeshaharibika. Ikawa nimeenda nimerudi, pamoja na kwamba ilikuwa inatikisika, virabaraba vimekufa kufa umo.
Nimerudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe gari inashikwa na vitu vidogo, lakini nimefika. Sikufa. Na nilikuwa natembea 140, 120 na viraba vimekatika. Mungu huwa anataka kukuonyesha kwamba sio raba zilizoshika wala nati zilizoshika, yeye ndiye anayeendesha. Yeye ndiye anaendesha maisha yako, yeye ndiye anaendesha vyombo vya moto. Si unaona watu wanapata ajali, si mnaona? Uona umemfanyia nini Mungu mpaka anakuepusha na hizo ajali ambazo zingetokea. Mimi mara nyingi hapo ninapokuwa nataka kukata kuingia redioni, maroli yanakwepa eti bajaji yananifuata mimi huku kwenye tuta pale kama mara tatu hivi. Sasa nikaa najiuliza, wamelewa au wanataka kuniua? Kwa sababu nilishasema sifi kabla ya wakati wangu. Neno linasema hutakufa. Baadaye ninawakwepa na wao wananikwepa, nasema kumbe Mungu bado ananipenda, nawe bado Mungu anakupenda. Atakuonyesha mambo makubwa na magumu usio ya juu. Hayo unapopona. Vijana wengi hawataki kutulia kwenye nyumba ya Mungu, hawataki. Anataka leo akwapue hapa, aibe pale, adanganye, atapeli, afanye hivi. Hayo sio maisha. Sio maisha. Lakini ukitulia, Mungu akakupa haja ya moyo wako. Mungu ukitulia ukamuomba, naye atakupa sawasawa na haja ya moyo wako. Atakujibu, atakufadhili, atakukumbuka, atayafuta machozi yako. Usiwe na haraka ya kupata mali, usiwe na haraka ya kupata kitu kikubwa zaidi. Taratibu ndio mwendo. Nimekuambia miaka 53, kile ninachokitafuta bado sijakipata, lakini nimeahidiwa katika miaka hiyo ambayo nimepewa ya kufanya kazi nitakipata. Nitafanyaje? Kwa sababu umati nilioonyeshwa wakati mimi naona maono haya ni mkubwa zaidi ya ninyi mnaokaa hapa Jumapili. Watu wengi sana ambao nitakuwa na wahubiri miaka michache ijayo. Wengi sana. Wengi sana kuliko. Na situmii mafuta, situmii chumvi kwa maneno haya haya. Haleluya. Tulia, Mungu akutumie kwa wakati wake ili aje akuonyeshe mambo makubwa. Usijidharau kwa hali yako. Usijipimie na kujipigia mahesabu kwamba nimebakiza miaka mingapi. Anayejua maisha yako ni nani? Mungu peke yake. Unajua watu wengine akifika miaka 40 anaanza kujiita mzee. Ndio maana mimi nilikataa uzee. Kataa uzee. Hata ukisema wewe mzee, mimi hata uniite mzee, mimi sio mzee. Mzee baba yako. Na ndio maana yuko kijijini kule. Mimi niko mjini hapa napiga injili. Kuna wazee wangapi wanalingana na mimi na hawezi kusimama wakahubiri kama mimi? Naweza nikatembea kwa mguu bila kuchoka. Hapa ukiniambia tuingie Kagongwa naenda hivi hivi. Na wewe unaanza ulimi hivi, mimi bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anakujua zaidi, atakufanyia mambo makubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Kwa hivyo udogo wako usikupe mashaka. Uchache wako ulionao usikupe mashaka kwamba Mungu hawezi kutenda. Haleluya. Usijiite mzee. Usijiite, maana humu wamo wazee, na ndio maana tuliondoa cheo cha wazee wa kanisa humu. Maana wakisha kuwa wazee wa kanisa wanalegea, wanalalaga usingizi, ni kujamba tu. Ukishakuwa mzee wa kanisa umemaliza. Mimi mzee wa kanisa la CGRA, wewe toka hapa. Humu kuna wanafunzi, mwanafunzi anakimbia, anatumwa, anaenda. Amen. Mwanafunzi ulishasikia anazeeka. Wanafunzi wanazeekaga. Anasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hajasema kuwa wazee wa kanisa. Alisema eti labda nyie Biblia ya kwenu mnayosoma na makengeza, mimi hamna. Kuwafanya wanafunzi wake na kuyashika yote aliyoamuru, basi wayashike, hawatazeeka wala hawatachoka. Sini waongezea nguvu waliozimia. Wasiokuwa na uwezo anawatia nguvu, anawavika mbao kama tai. Leo sema leo Mungu anaenda kukuongezea nguvu. Wewe usiyekuwa na uweza, wewe usiyezimia, utaenda kwa miguu wala utachoka, utakimbia mbio wala utazimia. Mungu yuko tayari kukubadilishia historia yako kama alivyobadilisha ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Toka 80 na dunda tu. Bwana Yesu asifiwe. Toka 80 miaka mingapi? Leo ni 23, ukitoa 80 inakuwa ngapi? 40? Hamna, hamjui mahesabu nyie. 50. Haifiki? Haifiki ni ngapi? 20? 43. 43. 43 ndogo hiyo. Kwenye kutafuta miaka 43 midogo. Haya, toka mimi nimeanza, wewe ndio ulikuwa hujazaliwa. Leo nakuhubiri. Leo nakuhubiri, si ni kweli? Si ni kweli? 43. Ukiongeza na miaka ya kuzaliwa, miaka mingapi? Mimi na 66 sasa hivi, 60 na bado chuma kiko jikoni. Na wewe chuma. Unajua kinachochosha ni mtu kufikiria juu ya maisha yake. Baada ya kufikiria huyu Yesu aliyemleta maisha duniani mwenyewe anajua kila hatua yako. Kila siku anajua mahesabu ya maisha yako. Usiwaze juu ya hali yako, usiwaze juu ya matatizo ulionayo, wewe muwaze Kristo, mfikirie Kristo. Anasema, tulisoma pale kitabu cha Waebrania sura ya 13. Anasema hivi, tuyashike maungamo na tuichunguze imani yake ambayo Kristo mwenyewe aliishi. Na maungamo ni yale ambayo tunaungama juu ya uwezo wa Kristo juu ya maisha yetu, kwamba Yesu anaweza akakutoa hapo ulipo akakuweka kwenye viwango vingine ambavyo ulikuwa utarajii kabisa kabisa. Haleluya. Nani alijua kwamba leo tungejenga kanisa hapa? Nani alijua? Kuna mtu anajua? Nani? Nimesema hivi, Shunu imebadilika leo, ina historia mpya. Shunu ina heshima. Bajaji zote Shunu, bajaji, bodaboda, unasikia kwenye kanisa lile historia imefanyaje? Na wewe historia itabadilika. Huyu aliyesema atakufanyia mambo makubwa kuliko hayo atafanya. Acha kuangalia historia yako, acha kuangalia maisha yako ya nyuma, acha kuangalia ujinga uliopitia, acha kuangalia kabila lako na dini zako ulizopitia. Achana navyo. We muangalie Kristo, uchunguze mwenendo wake, chunguza imani aliyoishi, uone kama atakuinua, atakuinua, atakuinua. Leo naitwa mjane, leo naitwa tasa, leo naitwa mgumba, leo naitwa maskini. Mimi sidhani kama kuna maskini humu. Maskini ni wale wanaoishi nje ya ufalme wa Mungu, japo wana vitu. Kuwa na vitu sio utajiri. Utajiri ni kumpata Yesu. Yesu ndio utajiri. Wewe soma kitabu cha Efeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Anazungumza juu ya utajiri udumuo na utukufu wake Kristo katika Mungu. Yaani nakwambia hivi, afya ulio nayo, matajiri wanaishi kwa kupimwa. Yaani akitaka kwenda kuchunguzwa anaenda Muhimbili kupimwa tu moyo. Na wana kliniki za kupima moyo. Mimi nimekaa Dar es Salaam, nilikuwa nimeshakuwa na kaujinga. Nikipata tatizo, pima sukari, pima moyo. Ananiambia damu iko sawa, moyo uko sawa, sukari iko sawa. Sasa naanza mapigo ya moyo mbona yanaenda mbio? Hakuna. Hakuna cha mapigo ya moyo, ni ujinga tu. Unajua ukishakuwa na vihela, yani we kila saa unataka uwe na daktari wako au anakupima. Bwana Yesu asifiwe. Daktari wako awe Yesu.
Sema daktari wako awe Yesu. Sema daktari wangu awe Yesu. Hivi mbona watu tunapona magonjwa ya ajabu humu? Kama kila mtu angekuwa anasimama anashuhudia, si mungecheka? Kuna vitu vingine mtu hawezi kusema kabisa. Anapona tu kwa maombi haya tunaomba, wakati mwingine hawaji mbele, lakini wanashangaa wamepo. Sasa huyu Yesu tumwache kweli? Tumwache huyu Yesu ambaye anaponya bila hata kutulipisha pesa?